Lakini kubwa ambalo huwa nawasa sana watumishi wa ardhi, tukifanya yote tujue yuko Mungu, na haya tunayoyafanya hapa, kuna siku tutaenda kukuta hesabu yetu kwamba wewe ulipata nafasi ya kuwa mkuu wa maendeleo ya ardhi wa wilaya fulani, kuna mtu alikuwa analia, na mkuu wa mkoa umesema vizuri, anakuja mtu anakueleza jambo, kama kweli wewe ni binadamu, ukishindwa kupata kilichokupata wewe utakuwa sio binadamu, sababu unamuona mtu ameteseka miaka 20, miaka 30 kwa jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wa sisi tulioaminiwa na serikali kufanya maamuzi. Kwa imani yangu mimi, ukiliacha liende, mtu huyu akateseka akamlilia Mwenyezi Mungu, utalipa. Na kulipa nako kuko mara mbili. Kuna kulipa kule ambao tunafundishwa kwa imani zetu uko mbele ya haki, lakini siku hizi wanasema Mungu wa siku hizi naye amekuwa digital, eh? Unaweza ukalipia hapa hapa duniani. Na mimi yako mambo, muda hapa ni mdogo, mimi yako mambo nimewahi kuona kwa macho yangu katika utumishi. Mimi kidogo nimekaa muda mrefu, nimewahi kuona kwa macho yangu katika utumishi kwa watu ambao walifanya vitu visivyokuwa vya haki katika nafasi walizopewa. Mimi nimewahi kuona wakipata mabalaa hapa hapa duniani.
Siku hizi hapa hapa tu.
Kwa nikifanya kazi hii mimi pamoja na kufanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ya kutekeleza maagizo yake, lakini vile vile nafanya kazi katika kumheshimu na kumwamini Mwenyezi Mungu kuwahudumia watu hawa.
Mheshimiwa Waziri, mimi binafsi kwa namna ambavyo unakwenda nazo kwenye nchi yetu ya Tanzania, hakika unamsaidia vyema Mheshimiwa Rais. Hongera sana. Kwenye swala hili la ardhi ni swala gumu sana. Swala la ardhi, maamuzi yanayofanyika kwenye kutatua migogoro ya ardhi, wakati mwingine wengine wanayapenda, wengine hawayapendi, na lazima upande mmoja uumie. Ndio swala la ardhi, na ndicho anachokifanya Mheshimiwa Jerry Silaa kwa namna moja au nyingine. Mheshimiwa Waziri, endelea kuchapa kazi. Sisi kama wakuu wa mikoa tuendelee kukupa support, hasa mkoa wa Mbeya. Lakini jambo lingine, kweli unamsaidia Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Sisi tunaona mitandaoni kazi inayoendelea. Wakati mwingine unafanya maamuzi magumu, lakini endelea kufanya maamuzi magumu kwa hekima na busara kubwa. Sisi hapa tumejifunza mambo mengi sana kwako, na umewahi kutatua migogoro baadhi hapa kwetu. Umeingia tu kwenye wizara hii ulitatua baadhi ya migogoro. Tuliona hekima na busara ulionayo, lakini ni mtu unayependa haki. Endelea kutenda haki na Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa.